Tunataka tena kushukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametukirimia tuweze kuja mbele zake asubuhi ya Sabato. Kwa hivyo watazamaji wetu, tunataka kualika tuweze kuandamana pamoja nanyi kwa ajili ya neno la Mungu ambao ni uchambuzi wa Biblia. Leo tuko wawili na tunahitaji Roho wake Mtakatifu Mungu aweze kutuongoza tunapoanza kipindi hiki. Tuko na Mwalimu Mitunda nami Samson Ateka. Kwa hivyo karibu Mwalimu Mitunda, tangulia kwa maombi.
Waliopendwa na Kristo, amjambo. Hebu tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru. Hata tulipolala katika usiku wa giza, Bwana tulialika kuweko kwako. Asante kwa kusikia ombi letu na asante kwa kujibu. Tumekuja kwa ajili la neno lako, na Mungu wetu tunashukuru kwa sababu imekupendeza wewe kututumia kama vyombo vidhaifu sana kwa ajili ya kazi yako takatifu. Tunaposoma neno hili na Mungu wetu kushare na watoto wako, ebu Bwana, sisi wote liweze kutuchochea na kutusongeza karibu na uso wako. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Kwa hivyo wasikilizaji wetu na watazamaji tunawakaribisha. Na wiki iliyopita tuliangalia somo la Musa la historia, na tukaona kwamba Musa aliweza kuondoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, akawaleta akiwapeleka katika nchi ya ahadi, kwa sababu walikaa na mioyo migumu, wakaweza kukaa jangwani kwa muda mrefu wa miaka 40, lakini mwishowe Mungu alikubali wakaingia katika nchi ya ahadi. Na tukaona kwamba Musa alisimamia alisimama badala ya Yesu baina ya wana wa Israeli wanapotoka Misri. Na tunaona mafundisho haya ama hadithi hii ama historia hii inamlenga Yesu ambao ni mwana wa Mungu, aliweza kujitoa akafa kwa ajili yetu. Kwa hivyo leo tunaangalia kwamba neno kuu ambao tunaenda kuzungumzia ni juu ya agano la milele. Agano la milele. Tunapata maneno haya katika kitabu cha Mwanzo 17, Mwalimu Mitunda, Mwanzo 17 fungu la 7. 17 fungu la 7.
Niko hapo mwalimu.
Yes.
Mwanzo 17 fungu la 7 linasema, nitalipitisha agano langu nawe, wasawa wako na vizazi vyao vyote milele. Tena nitakuwa Mungu wako na Mungu wa wasawa wako milele.
Asante. Mungu anazungumza na Ibrahimu. Ukiangalia Mwanzo 12, Mungu anazungumza na Ibrahimu akimwambia kwamba aweze kuondoka katika nchi yake aende mahali atamuonyesha. Na huyu ni Mungu anazungumza na Ibrahimu akimhakikishia kwamba yeye atafanya agano lake na vizazi vyake vyote na yeye mwenyewe, ili mambo haya Mungu aweze kuwa Mungu wao na ye hawa waweze kuwa watoto wake. Kwa hivyo tunapoangalia hapa, Mungu anaposema kitu, Mungu anapoagiza watazamaji wetu, Mungu anapotutazama na kutuangalia na anapotuagiza, yeye hutimiza ahadi zake. Kwa hivyo tunapoangalia leo, tunapoangalia agano la milele, tunaangalia agano ile Mungu aliweza kuweka yeye Ibrahimu na wana wa Israeli ambao ni vizazi vya Ibrahimu. Tutakuja hapa tuone mwisho, tunaona kwamba kutokana na vizazi vya Ibrahimu, kutoka na uzao wa Ibrahimu, tunaona Isaka iko hapo, tunakuja kwa Daudi, tunakuja tunapata Yesu anazaliwa kutoka kwa ukoo huu wa Ibrahimu. Na ukoo ambao anasema juu ya ukoo generations, hapa anamaanisha kwamba Yesu anapokuja yeye ndiye atatimiza agano hili ambao Mungu alikuwa ametuambia. Mwalimu Mitunda, kama uko na neno ambao utasema, lakini kama utasema kama uko kwa Deuteronomy, unaweza kuwa kwa Kumbukumbu ya Torati.
Wacha niseme jambo ndio tuende kwa ni watazamaji.
Sema jambo alafu ndio tuende kwa hiyo.
Vile mwalimu amesema ni kwamba mada yetu ya leo ni agano la milele. Agano la milele, wapendwa, ni kwamba likiwa la milele alibadiliki, likiwa la milele hakuna wakati linakoma kutimishwa, wapendwa. Na kwa ajili agano hili, vile mwalimu amesema ya kwamba Mungu alipeana agano hili na mtumishi wake Musa ya Abrahamu, ya kwamba wapendwa, kupitia kwa nyumba ya Ibrahimu Mungu ameahidi ya kwamba kupitia kwa Abrahamu atapanua mipaka yake ili liwe taifa kubwa. Na ndio sababu mwalimu amesema ya kwamba unapofuata uzao huo inaenda mpaka tunamuona Yesu ambaye ni mwokozi wetu pia anatokea katika nyumba hiyo. Na ndio habari hii ambayo wapendwa imezungumzwa katika hiyo Mwanzo 12 fungu la 2, anasema ya kwamba kupitia kwa Abrahamu nitafanya taifa kubwa. Taifa kubwa ile ambayo mwalimu amesema ya kwamba tumeenda mpaka tunaona ya kwamba Yesu pia anazaliwa kutoka kwa uzazi huo. Ndio sababu unapoangalia katika Ufunuo wa Yohana 14 fungu la 6 na 7 inazungumza juu ya ujumbe wa malaika watatu, ya kwamba habari hii itatambazwa katika ulimwengu wote na mataifa wote na makabila yote, ndiyo Yesu afanye nini? Ndiyo Yesu aache.
Yes, ache.
Wapendwa, hii yote inatimisha yote yale ambayo tumeambiwa ya kwamba kupitia kwa Abrahamu tumeona ahadi ya Mungu ikiwa fulfilled through Jesus Christ. Ndio mwalimu alikuwa anasema nisome katika fungu la Kumbukumbu ya Torati ngapi mwalimu?
7 fungu la 6.
7 fungu la 6 inasema 7 fungu la 6, 7 fungu la 6 inasema, niko hapo, 7 fungu la 6 inasema ya kwamba fanyeni hivyo kwa kuwa nyinyi mmewekwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Kati ya watu wote ulimwenguni aliwachagua nyinyi ili muwe taifa lake mwenyewe.
Asante, asante mwalimu. Unaona Mungu bado anajali sana watoto wake ambao walikuwa katika utumwa. Na ametuma Musa aweze kuwaita. Sasa hapa ndio tumekuja katika ufunuo hiyo kwamba walichaguliwa waweze kuwa taifa teule. Si ati walifanya mambo mazuri wa Israeli, walifanya mambo haya Mungu alipenda ya kwamba waweze kuwachagua wamtumikie, watumike kwa ajili ya lengo lake. Kwa hivyo mwalimu, tunapoangalia sehemu nyingine, kitabu cha Agano, ulipata nini katika kitabu cha Agano mwalimu Mitunda? Katika hiyo tuko katika Agano na Injili, mwalimu Mitunda, Agano na Injili
Agano na Injili inatuelekeza tuweze kuona ya kwamba vile tumesema katika Ufunuo 14 fungu la 6 na 7, hii yote ni habari njema ambayo inatangazwa. Wapendwa, tunapoangalia Mwanzo hiyo 12 fungu la kwanza mpaka 3, tumesema ya kwamba Abrahamu anaagizwa akaweze kuondoka.
toka
Na tumeona ya kwamba kupitia kwake Mungu ameahidi ya kwamba atapanua mipaka yake na atabariki ulimwengu wote na atawalaani wale ambao wanafanya nini?
na atabariki ulimwengu yote.
Wanaomlaani.
Wanawa, yes,
Ndio sababu wapendwa, tunastahili tuweze kuona hivi ya kwamba wale ambao watakuwa waaminifu, unaposoma Mwanzo 4 fungu la kwanza mpaka 5, wanaokuwa waaminifu wapendwa, hao ndio watafaidika kutoka kwa ahadi ile ambayo Mungu amefanya nini?
ameahidi
Ameahidi. Ya kwamba wewe na mimi tuko na nafasi nzuri wapendwa. Wewe na mimi wapendwa, we have got this as an opportunity ya kwamba tunapoendelea kuwa waaminifu, kwa sababu tumeahidiwa ya kwamba kupitia kwa Abrahamu tumeona sisi ni uzao wake, na uzao huo Mungu ameahidi ya kwamba atafanya nini? Atatimisha na atawapeleka katika nchi ile ya ahadi. Wapenda, wewe na mimi, hiyo nchi bado ni yako, hiyo nchi bado ni yangu, ikiwa tutafanya nini?
tutatii
Tutatii amri za nani?
Amri za Mungu.
Yes.
Ndio sababu tumeona ya kwamba katika jamii zote Ibrahim pamoja na Mama Sara wameahidiwa ya kwamba kama wazazi watakuwa wazazi wapya kuleta kisasi kile Mungu atatimisha malengo yake yale ambayo ameahidi katika mafungo yale ambayo tumesoma, ya kwamba Abrahamu na Sara wapendwa watakuwa wazazi na kisasi kipya kupitia ile ahadi Mungu ametoa. Ndio sababu tunaambiwa wapendwa, wewe na mimi tukiwa uzao wa Abrahamu, sisi ni beneficiaries wa ahadi ile Mungu alikuwa ameahidi Abrahamu.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba hata kupitia kwa Abrahamu tunaona kwamba tunaona imani kuu ambayo Ibrahimu ameweza kutii Mungu anapomuitisha mtoto wake ambayo na Isaka alipata katika uzee. Tunaona kwamba Ibrahimu alitii, tunaona akaweza kuwa na imani kwamba Mungu ndiye alinipa hii, kwa imani Mungu atafanya kile ambayo ameona ni vizuri. Watazamaji, mnapokuwa na wakati mtasoma Wagalatia 3:7 na 8, ambao tunaona kwamba Mungu anasema kwamba hakuna Myahudi na hakuna Myunani. Mbele ya Mungu sisi wote tumebarikiwa na tutakaa mahali pazuri ikiwa tutatii sauti ya Mungu. Mwalimu Mitunda, tuko hapa agano na Israeli katika hiyo Kumbukumbu ya Torati 9 fungu la 5.
Naam.
Mwalimu, useme kwa nini Israeli hii imechaguliwa iweze kuingia katika nchi ya ahadi.
Katika fungu ile ambaye mwalimu tumesoma Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati 7 fungu la 6, tumeambiwa ya kwamba wana wa Israeli wametengwa kwa ajili ya nini?
Ya kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu.
Wapeleke ujumbe wake
ili waweze kutumika na Mungu kwa ajili ya kupeleka habari njema ya uokovu.
Yes.
Na ndio sababu tunaona ya kwamba tunapozungumza agano na Israeli, hebu tuelewe ya kwamba Israeli, vile tunaona huko mbele tukisonga, ya kwamba wapendwa, wametengwa kwa ajili ya kuleta uokovu kwa ulimwengu wote kupitia kwa wale ambaye tumezungumza. Na ndio sababu tunaposoma katika Kumbukumbu ya Torati hiyo 9 fungu la 5, inasema ya kwamba Mungu akaahidi yale ambayo alikuwa ameahidi, lakini kwa sababu ya uovu ya wana wa Israeli, immorality na usinivu ile ambayo walikuwa wanafanya, Mungu akawa anakasirika na wana wa Israeli. Mungu akawa anakasirika na yale ambaye yalikuwa yanaendelea katika nchi hiyo. Ndio sababu tunasoma ya kwamba bado kando na hiyo, wapendwa, God promises to make Abraham and Jacob and Isaac a bigger nation. Na ndio sababu tunasema ya kwamba wapendwa, wokovu Mungu atakuokoa kwa sababu ya yale ambayo unafanya nini? Mazuri unafanya. Ni mzuri uelewe ya kwamba Mungu hako tayari kabisa kukuokoa kwa sababu ya neema yake. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba God hakuchagua Israeli kwa sababu they were so special. Aliwateua kwa sababu ya neema yake. Ndio sababu mwalimu, unaposoma ya kwamba unapoangalia mafungo yale ambayo tumepewa hiyo Deuteronomy 9 fungu la 27.
Yeah.
Musa anakumbushwa na Mungu ya kwamba katika mipango yake ameahidi ya kwamba kwa hakika mipango yako naye kwa Israeli ni ya kuwatoa katika nchi ya utumwa. Kando na yale ambayo wanaoendelea kufanya, God's promise still stands.
Yes.
Mungu,
ahadi ya Mungu inasimama.
Ahadi ya Mungu inafanya nini?
Inasimama.
Ya kwamba ndiyo sababu unapoendelea chini katika Exodus 2 mwalimu fungu la 24, ambaye tumeona ya kwamba Israel people walikuwa wamefika stage ya kusema namna gani? Ya kusema Mungu wao amesikia maombi yao. Remember, Mungu akasikia maombi yao. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba mambo haya iliposikika, Mungu kando na yale ambayo walikuwa wanaendelea kupitia, Mungu bado anasimama kusema ya kwamba I still stand with my plan, the plan of what? The plan of redemption, ili niweze kuokoa watu yangu. God's plan for Israel. Ya kwamba unaposoma hiyo Leviticus, Exodus 6 Fungu la pili, God's plan for Israel ya kwamba he will deliver them from slavery. Bado Mungu atawatoa katika nchi ya nini? Ya utumwa.
Ya utumwa
He could make them his people. Bado atawafanya wawe watu yake kando na yale ambayo wanaendelea kufanya nini? He could be their God.
kufanya.
Wapendwa, bado atakuwa Mungu wao. Ndio sababu tunaomba ya kwamba wapendwa, haijalishi yale wewe na mimi unaopitia. Kuna mambo mengi yale ambayo tunaopitia mpaka tunafikiria pengine Mungu ametuacha. Kupitia kwa hayo wapendwa, tumeona ya kwamba Mungu haachi watu yake. Watu yake ndio wanafanya nini? Ndio wanamwacha. Ndio sababu katika haya yote nataka msikilizaji, mtazamaji, wewe pia uweze kuona ya kwamba wewe pia uko na nafasi mzuri ya kuweza kusimama na kusema ya kwamba you want to claim this promise. Ahadi hii ni yako, ahadi hii ni yangu. Hili Mungu amesema ya kwamba plan of redemption ya wokovu ni ya kila taifa, ya kila kabila na ya kila jamii. Ikiwa wewe, ikiwa mimi, wapendwa, we stand to benefit from this promise ambaye Mungu alikuwa ameahidia watu yake
Asante mwalimu. Kwa hivyo tunaona kwamba licha ya kuwa wacheule wana wa Israeli, Mungu alikuwa anasikia kilio chao na anakumbuka agano ambao alifanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambao walikuwa wazazi wao.
kabisa.
Na tunaona kwamba Mungu huyu licha ya hayo kukwama kuenda nchi zao, Mungu aliweza kuwapa Waisraeli ile nchi ya ahadi. Kwa hivyo nasi tunapokuwa Waisraeli wa sasa, tunaambiwa kwamba sasa na wakati mwingine tunakumbushwa kwamba tuweze kwenda na agano lile Mungu ametuagiza. Kwa hivyo watazamaji wetu, sisi ni wana wa Israeli ambao ni wa kisasa, ambao tunahitaji tusikie sauti ya Mungu na tuweze kutii amri zake ama agano yake, ili tuweze kwenda sawasawa na mapenzi yake. Mwalimu, tuko katika kitabu cha Agano, na kitabu cha Agano tunaona kwamba ni kitabu kinaitwa Kumbukumbu ya Torati. Hapa ndio mahali Mungu ameandika amri zake 10, na ameandika anapoandika kitabu hiki amri zake 10, anawasomea wana wa Israeli katika mlima wa Horeb. Ulikuwa na nini katika amri 10 hizi za Mungu, mwalimu Mitunda?
Amri 10 za Mungu zinatuelekeza wapendwa tuweze kufanya nini? Tuweze kujua yale ambayo ni mapenzi ya Bwana. Na amri hizi zinaposomwa wapendwa, tuweze kuelewa ya kwamba zinakuelekeza ili tuweze kumwabudu Mungu wetu impendezavyo. Ya kwamba tunapoenda kando ya amri 10 za Mungu, tujue ya kwamba wapendwa, hatujatii yale ambayo ni mapenzi ya Bwana. Na ndio sababu unapoona ya kwamba tunapozungumza juu ya amri 10 zile ambazo zimetajwa katika hiyo kitabu ya Kumbukumbu ya Torati kuanzia 5 fungu la kwanza mpaka 21, mambo yote yametajwa hapo. Ya kwamba agano hili lililofanywa, unaposoma fungu la 3 hilo katika Kumbukumbu ya Torati wapendwa, linasema ya kwamba agano hili lilivyofanywa.
Yes.
Wacha nisome pengine ndio.
Hiyo ni vizuri usome. Na mwalimu, unapokuwa unaangalia hapo, tunaona kwamba amri 10 za Mungu ina moja ama zinasema kwamba usiwe na miungu mingine, usitaje jina la Mungu wako bure, na ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Niko hapo, wacha nisome.
Na yes.
Hakufanya agano hilo na wazee wetu tu, bali alifanya na sisi sote ambao tuko hai hivi leo.
Yes. Kwa hivyo mwalimu, ukiona kwamba hata sisi wakati wetu huu amri hii ilifanywa, agano hii ilifanywa pamoja na sisi.
Ndio sababu neno la Mungu linasema mwalimu ya kwamba agano hili alikufanya tu na wazazi wetu, lakini pia lilifanywa na kisasi hiki. Na ndio sababu tunaambiwa, tumesema na tunaendelea kusema watazamaji, ya kwamba agano hili vile neno la Mungu limetuelekeza alikufanya tu na wazazi wetu, lakini it is still applicable kwako na kwangu pia. Na ni nini inahitajika ili tuweze kusema wapendwa? Ni nini kile ambao kinahitajika? Tunapoambiwa ya kwamba Musa tumemuona katika fungu la 5 akisema nini? Katika fungu la 5 Musa anasema wapendwa, Mwalimu, nikisoma hiyo ya 5
Yes. Angalia hapo unapoangalia tunaona.
5:5 inasema hivi ya kwamba wakati huo mimi nilisimama kati yenu na Mwenyezi Mungu nikawatangazieni yale aliyosema, kwa kuwa nyinyi mliogopa ule moto na amukupanda mlimani.
Yes.
Mwenyezi Mungu alisema hivi. Wapendwa, tumemuona Musa akisimama katikati ya Mungu na wana wa Israeli, ya kwamba ni nani anasimama katikati yako sasa na Mungu?
Na wana wa Israeli.
Ni Yesu.
Yesu Mwokozi wetu.
Na ndio sababu mwalimu akatangulia kusema ya kwamba angalia katika nyumba ya Abrahamu na Sara ya kwamba kumetokea Mwokozi, na huyu ndio Yesu. Ndio sababu tunapoambiwa katika fungu hilo, Musa aliposimama katikati ya wana wa Israeli na Mungu kwa ajili ya kuwatetea, kwa ajili ya kuwaambia plani ile Mungu ako naye ya uokovu. Wapendwa, Yesu sasa amesimama katikati ya baba yake na sisi wapendwa kututetea, na ndio sababu tumeambiwa ya kwamba ni mzuri uelewe ya kwamba mpango ya uokovu bado iko, na wapendwa, kila ambao kinahitajika kwako na mimi ni kutii zile amri za Mungu ambazo zimetajwa katika Kumbukumbu za Torati hapa. Ndio sababu mwalimu, katika fungu la 12 na 13 hata tumeona mambo ya Sabato pia ikizungumziwa, ya kwamba Sabato sio yako na sio yangu, imetengwa kama siku ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu kuabudu,
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Sabato hadi Sabato watu ya Mungu wanaenda miguuni paka kufanya nini?
kumwabudu.
Kumwabudu Mungu.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba agano hili, hata agano hili ambao tumeambiwa, ambao Mungu amefanya na watu wake, ni kwamba hata wazazi tunaambiwa kwamba watoto waheshimu wazazi wao.
Na hata mafungo hii mwalimu ikanielekeza ya kwamba kumbe tunaposherehekea Sabato, wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa ya kwamba mnapoingia katika Sabato mnasherehekea ile uhuru mmepata kutoka kwa nchi ya utumwa.
Kwa nchi ya utumwa. Asante.
Ikanionyesha mwalimu ya kwamba hata sisi tunapoingia katika Sabato ya Bwana, itukumbushe ya kwamba tunasherehekea uhuru ile ambayo tumepata kwa ajili ya wokovu wetu.
Yes, uhuru ile ambao Mungu ametupa kutoka kwa minyororo ya dhambi.
Ya dhambi.
Kwa hivyo shetani sasa tunapoenda huko, Yesu anatupigania. Kwa hivyo tunaona kwamba amri hizi zote, wasikilizaji ama watazamaji, Mungu alizitoa 10.
Asante.
Na mtakapoangalia kitabu hiyo ya Kumbukumbu ya Torati 5 waanzie 1 mpaka 21, utaona mambo haya tunazungumzia. Mwalimu, tuko hapa wateule wake. Tuko hapa a special people, wateule wako katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati 26, Kumbukumbu ya Torati 26 16 mpaka 19, mwalimu, tunaona kwamba lazima tuige njia za Mungu. Iwe ndio vile Mungu anatuambia katika hiyo Deuteronomy 18:9. Lakini ulipata nini hapa ambao tunaitwa sisi ni wateule wa Mungu, a special people? Na ikiwa tutatii amri hizi ambao tumezungumzia, sisi ni watoto wale ambao ni taifa teule ambao Mungu ametuchagua tuweze kufuata lile agizo. Mwalimu, ulipata nini ambao
Niruhusu nisome Kumbukumbu ya Torati hiyo kwanza 18 fungu la 9 ambaye inasema, mtakapofika katika ile nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu atawapa, msifuate desturi za kuchukisha za mataifa hayo.
yes. Tusifuate njia zao.
Ndio nikaona mwalimu ya kwamba kwa ajili Mungu ametuonyesha kwamba ako na wale ambao ametenga kwa ajili ya wokovu. Ndio sababu wana wa Israeli hapa tumeambiwa ya kwamba is special people, ya kwamba ameanza kwa kuwaonya ya kwamba mtakaoenda katika nchi ile, ya kwamba muelewe ya kwamba mtajumuika na mataifa mengine, lakini kuna uwezekano ya nyinyi kuwa compromise na tabia zao na desturi zao.
Wateule wake. Ndio. Ndio. Yeah.
Ndio sababu hii zinakuja kama onyo mwalimu, mtakaofika katika ile nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu atawapa, msifuate desturi za kuchukisha za mataifa hayo.
Hayo
Tabia za kuchukisha mwalimu ni gani?
ni kuabudu miungu na kufuata utamaduni wa watu ambao hawafuati zile sababu katika amri ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine, Usijifanyie sanamu yoyote katika macho ya Mungu.
Kuabudu miungu mingine. Usiwe na miungu mingine.
Kwa hivyo amri hizo, usiwe na miungu, usijifanyie sanamu, hizo ndio Mungu alikuwa anaahidi wana wake wa Israeli wanapoingia katika nchi hiyo, wasiige.
Asante. Anawaonya mapema wanapoingia katika nchi ya ahadi, wasijiingize katika kuabudu miungu mingi, kuwaelekeza ya kwamba wakumbuke Mungu yule ambaye amewatoa nchi ya utumwa na akawapeleka nchi ya Na ndio sababu tumeona katika Kumbukumbu ya Torati 26:18 na 19, mwalimu.
Wasiige mingine ya ahadi.
Niko hapa nikisoma.
Yes.
Naye Mwenyezi Mungu ametamka rasmi leo hii kwamba nyinyi ni watu wake yeye mwenyewe kama alivyowaahidi, na kwamba mnatakiwa kushika amri zake zote.
Yes.
Kuna jambo hapo mwalimu ambaye limenistua kidogo, ya kwamba na Mwenyezi Mungu ametamka rasmi leo, yani this is an official announcement, ya kwamba anasema hivi kwamba nyinyi ni watu wake yeye mwenyewe kama alivyowaahidi, na kwamba mnatakiwa kushika amri zake zote.
Imejitokeza. Yes. Yes. Ndio.
Ya kwamba kumbe Mungu ana watu wake wale ambao ametenga kwa ajili ya wokovu. Na ni nini anahitaji kwa hao watu?
Yes.
Washike amri zake.
Washike amri zake, wafuate maagizo yake.
Na ndio sababu mwalimu tumeona ya kwamba ametangulia kuwaambia ya kwamba hata mtakapoenda katika nchi ile nyingine msiwe compromise na
Yes. Ya, msifuate tabia zile za nchi hiyo.
tabia za huko. Sawa sawa.
Asante.
19 inasema mwalimu ya kwamba atawafanyieni nyinyi kuwa taifa kubwa kuliko mataifa yote aliyoyaumba.
Yeah. Yeah. Yes.
Nanyi mtalitetea jina lake, sifa yake na heshima yake. Nyinyi mtakuwa watu wake walio mali yake kama alivyoahidi.
Ahidi. Yes.
Sasa mwalimu, nikaona hapa kuna kitu ya kwamba wana wa Israeli wametengwa kwa ajili ya kutetea utukufu na jina la Mungu.
Yes.
Kanisa la mahali tunaabudu siku hizi, wewe ukiwa mmoja na mimi nikiwa mmoja na wale wengine wakiwa nini, tumekumbushwa pia wapendwa, sisi ndio wana wa Israeli wale ambao tunafanya nini?
Wako sahihi.
Wako sahihi. Ni nini kile ambao tunastahili kufanya wapendwa?
Sisi ndio tunaambiwa
Neno hili linanikumbusha kwamba nanyi mtalitetea jina lake.
tutalitetea jina la Mungu
Mwalimu, tutatetea jina la Mungu namna gani?
kabisa. Yaani kwa kufuata maagizo yake.
Kwa kufuata maagizo yake kabisa.
Yes. Yeah.
Sifa yake na heshima
Na heshima yake.
yake iendelee kuinuliwa kupitia kwako na mimi.
Yes. Kuinuliwa. Yes.
Nyinyi mtakuwa watu wake walio mali yake kama alivyoahidi. Ya kwamba wapendwa watazamaji, ni mzuri tuelewe ya kwamba nafasi ile ambayo umepewa ya kuitwa jina lile ambao unaitwa wapendwa, kumbe kuna kazi kubwa ile ambayo tumepewa ya kutetea serikali yetu ya mbinguni.
Asante.
Wapendwa, wewe na mimi ni mzuri tuelewe ya kwamba hiyo ni nafasi mzuri ambayo tumepewa, kwa sababu sisi ndio tumebaki wana wa Israeli wateule wale ambao wametengwa kwa ajili ya wokovu wale Mungu wetu alienda kutuandalia.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona kwamba tutakapofuata njia ya Yesu ambayo ni yeye na Baba yake, kwa sababu ndio ukweli.
Yes. Ndio ukweli. Yeah.
Yeye Yesu huyo ni njia, ukweli na uzima.
Yeah. Yohana 14 fungu la 6.
6.
Yes.
Tunaona kwamba ikiwa tutafuata maagizo haya, sisi tutakuwa sasa ndio taifa teule lile ambao limeteuliwa.
Yeah.
Na tunaona kwamba we shall be called or we shall be special people if we follow God's laws.
Kabisa.
Tukifuata amri za Mungu, tukifuata maagizo ya Mungu, sisi tutakuwa taifa teule lile ambao Mungu amechagua.
Teule.
Mwalimu Mitunda, tuache tumalizie mifano mingine, images. Hapa hawa wana wa Israeli wameagizwa washike maagizo yake, wamekuwa watu wake, wanaambiwa wasifanye nini mwalimu katika hiyo Kumbukumbu ya Torati?
Tunaposoma fungu kumbu la Torati 8 fungu la 5 inasema hivi: kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Mungu wenu anawarudi kama vile baba amrudiavyo mwanawe.
Yes. Yes.
Ya kwamba wapendwa, ni mzuri uelewe ya kwamba Mungu wetu kwa ajili ya upendo wake wa kipekee Wakati tunapoenda kinyume ya mapenzi yake, yeye anaturudisha, vile mzazi pia anarudisha mtoto yule ambaye anaenda mbali na yale ambaye ni matakwa ya jamii.
Yes. Yes. Mwalimu, Kiingereza inasema discipline.
Discipline.
Mungu anaweza kutuadibu.
Yes.
As a parent disciplines his child.
Ya kwamba ni nini inafanyika ya kwamba wakati Mungu does not care about disciplining us, inaonyesha ya kwamba sisi si watoto wake.
Endelea mwalimu. Sio watoto wake. Yes.
Kwa hivyo mwalimu, wala ambao yule ambao unaompenda unamrekebisha wakati anaenda kando na yale ambaye ni matakwa ya mahitaji ya baba.
Yeah. Yes. Yale mahitaji ambayo yanahitajikana. Kwa hivyo mwalimu, hapa tunaona kwamba Mungu anataka kurudia Waisraeli kwa sababu waliweza kwenda kuabudu miungu.
Yes. Yes. Kuabudu miungu mingine.
Ukiangalia mwalimu, kama unaangalia Deuteronomy hiyo, Kumbukumbu ya Torati, mwalimu soma 4 fungu la 20 kama umefika hapo. Kwa sababu hapa tunaambiwa kwamba miungu hii ndiyo Mungu hataki watu wake waende kuabudu. Kwa sababu Waisraeli walipofika katika nchi hii ya ahadi, walipata watu wakifanya mambo yao, na anawaagiza wasiimitate. They should not imitate their culture. Na ndio.
20 fungu la 4.
Yes.
Lakini nyinyi ndio watu aliowakomboa kutoka Misri katika tanuri la chuma.
Ndio.
Aliwatoeni huko ili muwe watu wake kama vile mlivyo hivi leo.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwa hivyo ukiangalia mwalimu, unapoangalia 32 fungu la 9, 32 hiyo tu kitabu hiyo fungu la 9, utaona kwamba Mungu anawaonya wasiwe na miungu mingine mbele zao. Hebu soma 9.
Kulingana na idadi ya watoto wa Mungu. Lakini alijiwekea watu wa Yakobo kuwa wake.
Huko 32:9.
Fungu la Kumbukumbu ya Torati
Kumbukumbu ya Torati 32 fungu la 9.
fungu la 9. Kulingana na idadi ya watoto wa Mungu, lakini alijiwekea watu wa Yakobo kuwa wake, hao alijichagulia kuwa mali yake.
Ndio. Si unaona sasa Mungu amechagua Waisraeli ambao tuliona sisi ni uzao wa ya Abrahamu, Yakobo na Isaka. Sasa tunapochaguliwa hivi, tunahitaji tuanze kuwakilisha Mungu katika mahali popote tuko. Mwalimu, tunaona kwamba
Ndio sababu hata 14 mwalimu, Kumbukumbu ya Torati inasema nyinyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu.
ndio.
Msichanje wala kunyoa ubara kwa ajili ya mtu aliyefariki.
Asante.
Mwalimu, nikaangalia hii nikaona kuna desturi nyingine, mtu akifa unakuta kesho watu wanakaa hapo kwa kaburi
Siku ya tatu.
wananyolewa nywele.
Nywele.
Na ndio sababu Mungu
Yes. Haya ndiyo maagizo Mungu anaambia Waisraeli wasiende kufuata mambo kama hayo.
Yes, na ndio sababu akasema ya kwamba nyinyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ni mzuri tuelewe ya kwamba sisi sio wa dunia. Wewe na mimi sio watu wa dunia. Ndio sababu Mungu anatuambia ya kwamba hebu tukaondoke katika mambo ile na desturi na tabia za kiulimwengu. Ya kwamba kuna zingine zile ambazo tumekuta zikiendelea. Wapendwa, kwa ajili sasa tumejua Kristo, hebu tutoke hapo, kwa sababu si wewe sio ya huko na mimi sio wa huko.
Asante mwalimu, nataka tu tumalizie hiyo fungu la 16 mahali ulikuwa hapo. Kumbukumbu ya Torati hiyo 32 fungu la 16. Are you there?
Fungu la 16 inasema walimfanya aone wivu mkali kwa miungu yao, walimchochea akasirike kwa matendo yao ya kuchukiza.
Na Ndio. Ndio. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu anachukizwa ikiwa hatuendi sawasawa na mapenzi yake. Tunapomalizia mwalimu, tunaona kwamba katika siku hizi za mwisho, tunaona kwamba Yesu huyo ambaye tunamuongojea, ikiwa tutaongozwa na Roho wa Mungu na tuulize huyu Roho tuweze kwenda sawasawa vile Mungu anataka tufuate agizo lake, tutakuwa mifano mizuri kwa watu wengi. Kwa hivyo hata sisi watazamaji wetu, sisi ni wateule wa Mungu ambao tumechaguliwa tuweze kufanya mapenzi ya Mungu.
Tuenende sawasawa na vile Mungu anahitaji ili tuweze kuwa watoto wake. Tunaahidiwa kwamba Yesu huyu ako karibuni kurudi. Atakuja kuchukua wateule wake ikiwa tutafuata maagizo ya Mungu. Mwalimu, neno la mwisho ili tuweze kuomba.
Kila ambaye ningesema wapendwa ni kwamba hii hadi vile tumesoma ni yako, ni yangu, ikiwa tunatii amri za Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na kila ambayo kinahitajika kwako na mimi ni kutumia this opportunity, na tuelewe ya kwamba opportunity inakuja tu mara moja. Iende ikawa wapendwa, hatutakuwa na nafasi nyingine mzuri ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya kusongea karibu na Yesu wetu. Ndio sababu tumeambiwa ya kwamba kwa ajili kupitia kwa nyumba ya Abrahamu, na ndio sasa tukasema ya kwamba kupitia kwa nyumba ya Abrahamu sisi ndio uzao huo. Na kwa ajili Yesu wapendwa, hako akaenda msalabani ili wewe na mimi tuweze kupata uokovu. I request you wapendwa, hebu tuweze kutumia nafasi hii kwa ajili ya kumtafuta huyu Yesu wakati anaopatikana. Mungu awabariki wakati tunapofanya uamuzi wa haraka wapendwa, kwa ajili ya kumtumikia Yesu wakati bado tuko na nafasi.
Asante.
Mbarikiwe na tukutane Sabato ijayo sana wakati kama huo.
Asante. Kwa hivyo tunapoomba mwalimu, tunaona kwamba Mungu ndio uzima wetu. Na Mungu ametuchagua sisi kuwa taifa teule. Na sisi ni taifa ambao linaitwa holy, holy. Sisi ni watu ambao tumeitwa holy, yaani watakatifu, tunapofuata amri za Mungu. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii tuje mbele zako tuseme neno lako. Kwa ajili ya watazamaji wetu ambao wametutazama na kutusikiza, Mungu wetu, neno hili limekuja kwa wakati ambao Mungu wetu ulitupangia, ili neno hili liweze kukuja kwa wakati huu, lipate watoto wako waweze kurekebisha njia zao. Mungu wetu, waweze kufuata amri zako, waweze kufuata maagizo yako, ili Mungu unapoleta mtoto wako Yesu apate, sisi wote tuko tayari. Kwa hivyo tumekuja mbele zako Mungu wetu kupitia kwa Roho Mtakatifu, tumelisema neno lako. Tunaomba wako Roho huu achochee wengi ambao wamelipata, Mungu tuweze kuwa taifa teule, Mungu ambao tutakulaki mawinguni unaporudi. Tupe wakati mwingine tena tuendelee kusoma neno hili Mungu, tukiwa pamoja na wenzetu wa TV Magharibi ambao wanapeperusha habari hii. Mungu, sisi sote tubarikiwe, tuweze kupata uzima huu wa milele. Utuinue, uinuliwe kwa sababu unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante.
Asanteni.